Inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde.
Karibu sana.
Habari za leo?
Nzuri, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo. Karibu.
Mbona napika pika?
Asante. Twende watoe basi.
Umewahi?
Yeah, on time.
Wewe Kamila, awe mama, njoo nikwambie kitu. Njoo. Nisikilize basi.
Swa.
Au ndo Igwe.
Na unapendaga hizi pesa kutembea hivi vifimbo.
Bwana, si unajua.
Jamani. Ah, hey, sorry guys.
Mhm.
Oh my God, oh my God. They still look good together.
Umefuata nini hapa? Eh?
Wewe umekuja na kina nani?
Ah, ngoja nikwambie kitu. Mimi nakujua wewe ni chizi. Nakujuaga. Natumai hapa hutofanya fujo. Umesikia?
Tuna tabia mbaya.
Sabela.
Atafanana na sisi.
Sabela, umependeza sana.
Sema hata sipendi nguo za vitenge.
Tena, tena. Okay. Denzel, nilikuwa sijakutambulisha huyu, hawa watu huwa wamalizi mambo yao.
Yeah. Ah.
Anaitwa Gael.
Mm.
Nisemaje? King of my heart? No. He's my nini?
Doesn't sound good.
Nisemaje? Mwanaume wa maisha yangu. Nampenda sana.
Yeah.
Zaidi ya neno penda lenyewe. Gael anaitwa Denzel. Sijamwalika mimi na ninajua 100% daddy pia hajamwalika.
Kwa hiyo amejuaje kama kuna function hapo?
Yaani unauliza kweli hilo swali? Si umemwona Serena? Si ndio shoga yake yule?
Mwanaume wewe. Na wewe unajiita mwanaume kweli? Aran. Umeshindwa hata kuheshimu hata kidogo. Hivi unashindwaje kumheshimu mwanamke wako? Hivi wewe ni mwanaume gani? Kibaya zaidi ni mjamzito. Yaani wewe ni mshenzi kweli wewe. Wenzako wanaotafuta watoto usiku na mchana. Ana kasoro gani yule Kamila? Mwanamke mzuri ameamua kukubebea mtoto wako. Wewe unashindwa kumrespect hata kidogo. Kwa nini lakini? Alafu cha ajabu unamtolea maneno makali mbele za watu. Unamdhalilisha mbele za watu. Hivi unajua saizi yuko kwenye hali gani? Anakunywa pombe kama kichaa. Hauoni huruma hata hali yake? Hauoni kama unamwasili mtoto wako?
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Acha ujinga. Kuwa kama mwanaume. Simamia majukumu yako. Yule ni mwanamke wako. Nachukia sana wanaume kama nyinyi, washenzi washenzi.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Ndugu jamaa na marafiki, Nashukuru sana uwepo wenu hapa kwa siku ya leo, kukubali wito wetu. Ila nilikuwa nataka kabla ya kufanya tukio ambalo limesababisha sisi kuwepo hapa leo, nilikuwa nataka niwaite watoto wangu, mabinti zangu hapa mbele washuhudie tukio hili. Kwa hiyo naomba Michelle aje hapa mbele pamoja na Isabella.
Tumekaribia ila tunasikia njaa jamani, njaa ni kali mno.
Wewe Kamila.
Usijali mama. Kula utakula tu. Hata ukitaka kubeba tena nyumbani utabeba. Wala usijali. Brandy, will you marry me?
Brandy. Brandy. Sorry. Excuse me. Sorry, sorry. Brandy. Shoga yangu umepatia mpaka umempata wewe bwana. Sasa shoga yangu ngoja nikwambie. Yaani wewe hapo tulia. Shikilia hapo hapo uliposhikilia kuna mihela. Yaani usiende ukaenda kung'ang'ania kwa kile king'asti chako. Chenyewe hakina kitu.
Wewe Kamila vipi?
Kinajijua. Ah, namwambia ni shoga yangu.
Jamaa wewe nyamaza wewe. Nyamaza.
Ah, jamani.
Jamani samanini, samanini jamani ndugu wageni waalikwa.
Cheers. Ongea sana Mr.
Bosi samani, samani sana.
Edward. Ongea sana.
Mwache twende huko.
Brandy, kama nilivyokuambia, usiharibu shoga yangu. Niache bwana.
Nikuache simama. Hivyo unaharibu sherehe watu wake nini bale? Una akili wewe? Eh?
Chana mimi babu.
Ni kuachana wewe kwanza. Hii sherehe ya watu haikuhusu. Wewe unaharibu sherehe ya watu kwa sababu ya nini wewe? Wewe unajua watu wenyewe sherehe yao wewe. Una akili timamu wewe?
Wananiua. Wananiua nakwambia.
Okay.
Wananiua, wananiua.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Bana utaniumiza nini?
Simama hapa. Hivyo una akili wewe Kamila wewe? Umefanya nini sasa pale? Unatia aibu kwenye shughuli za watu, inakuhusu nini wewe?
Nilichokifanya cha ajabu hapo ni kitu gani?
Cha ajabu ungeendelea ungeenda kuongea nyumbani kwenu. Hii sherehe inakuhusu wewe? Unakuja kuvuruga hapa mambo yanakuhusu wewe?
Wewe inavyokuuma ina
Wewe utakuwa na mapepo, sio bure.
Okay.
Mshenzi mkubwa wewe.
Isabella.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Tulia.
Kamila, nitakunyoosha mbwa wewe.
Isabella, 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 nyamaza, nyamaza.
Huyu hana akili huyu.
Wewe Alan nini?
Hana akili huyu, ana mapepo huyu bwana.
Alan.
Wewe uninyoshe mimi?
Wewe Kamila, nyamaza.
Hebu wewe, hebu tena nikalie kimya wewe kaka.
Mbona uone?
Yaani wewe kaa kimya.
Wewe uwe na heshima na watu wewe. Wewe vipi?
Wewe unaongea kama nani? Wewe nani?
Wewe naye unaongea kama nani? Afu Brand, kama umejitolea kuwa memba katika familia hii, Basi ni jukumu lako kuhakikisha unatunza hadhi ya hii familia.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
La sivyo maisha yako yatakuwa kama jehanamu. Shauri yako.
Kamila, Kamila, ama zako ama zangu, nitakunyoosha mbwa wewe.
Haya, Mr. Edward Junior.
Wewe una akili, toka hapa wewe. Na utakosa marafiki wewe.
Nimekwambia nani alikwambia mimi nawahitaji hao marafiki?
Wewe una mapepo. Kwanza hii sherehe nani kakualika wewe?
Ala, naomba unipishe, naomba unipishe.
Wewe toka, usinyoshe mkono.
Niache.
Nitakupiga makofi, toka hapa. Usinyoshe mkono wewe.
Jaribu. Na kupeleka polisi.
Polisi.
Unapiga mama mjamzito.
Wewe umefahamu, wewe nani kakualika hapa? Kakualika nani hapa? Hebu toka. Toka huko.
Kwani wewe unataka kuomba nani hifadhi kwenye hii familia eti?
Niombe hifadhi, mimi nina kwangu, mimi nina nyumba na viwanja vingi, wewe toka hapa. Unafanyisha mimi na wewe, toka.
Wewe Isabela mwenyewe hakutaki.
Dada, unanijaribu? Umetumwa? Unahitaji nini? Okay. Umeingia kwenye anga zangu. Watch out my friend, hatujamaliza.
Mama. Ah, safi, tumemaliza, tunakaribia kurudi. Nasubiri tu nimpe. Nataka nimpe company kidogo Michelle alafu nita. Sawa mama. Ah.
Ah. Unaweza kuniambia kilichokuleta hapa?
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Sijakwambia utabasamu. Gael, unaweza kuniambia kilichokuleta kwenye sherehe yangu ni nini hasa? Wewe si ulinikataa? Kwa hiyo baada ya kupata mwanaume sahihi kwangu ndo unataka kuja kuleta nzi, si ndio? Huh?
Hivi Brand,
My name?
unajielewa hata unachokiongea?
Of course.
Jielewe.
Gael. Gael.
Randy. Randy. Randy.
Baby.
Randy. Oh. Uko sawa?
Of course. Nilikuwa ninamtafuta Michelle. Aliondoka na simu yangu.
Ah, okay.
Yeah.
Basi twende nyumbani. Twende nyumbani mama. Yeah?
Yeah.
Okay, twende.
Iko uko jalala.
No, twende nyumbani. Twende nyumbani.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Hivi Gael, unaweza ukaniambia ni kitu gani kinachoendelea kati yako wewe, Isabela na Brand?
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Kwa nini umeniuliza hivi?
Sasa nikwambie kitu kimoja Gael.
Unapaswa kuwa makini sana na utambue kabisa kila unachokifanya mimi nakutazama vizuri.
Nakushukuru sana kwa kumleta yule kivuruge, ili mradi tu aje kuharibu shughuli ya babangu. Ila kitu kimoja ambacho tunatakiwa kukijua Selena, angalia sana na ukiombacho, kwa sababu unacheza na moto, na siku sio nyingi utakuunguza. Watch your back darling. Usiku mwema, asante kwa kuja.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Nakushukuru sana kwa kuja. Ungeweza ku make any excuse, lakini bado ukaja. Kwa hiyo kwa niaba ya familia.
Michelle, hivi kweli unategemea inaweza kuwa kuna kitu chako kikubwa ambacho mimi najua kama hiki kina umuhimu kwako, alafu mimi nisije?
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
No, inaweza ikatokea kitu chochote mtu akashindwa kufika. Kwa hiyo mpaka ukifika kama hivi lazima nishukuru. Anyway, kuna kitu nataka nikuulize kabla sijasahau. Unafahamiana na Brand?
Brand nafahamiana naye.
Okay, kivipi?
Kwa nini umeuliza?
No, nauliza tu.
Brand wakati ule nafanya biashara zangu zile za nani? Za nguo. Kwa hiyo Brand alikuwa mmoja kati ya wateja wangu ambaye alikuwa ananiungisha ungisha sana.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Oh.
Yani ilikuwa sema tukapotezana.
Okay. Ulimwengu mdogo eh? Yaani nani alifikiria kwamba baada ya kupotezana kwa muda huo mngekuja kukutana kwenye event ya babangu?
Eti.
Anyway,
Yeah.
naomba nikusindikize.
Kwani hapa inatosha huko.
Usijali. Mimi naomba nikusindikize.
Asante pia lakini kwa nimesindikiza kweli?
Ndio, nalinda linda tu watu wasije.
Ah, tangulia. Nikuone mara mwisho ulivyopendeza.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Unajua mimi hapo sijaona tatizo liko wapi.
Unaongozana na Kamila. Leo katia aibu katika sherehe nzima katia aibu manake nini? Mtu na heshima yangu mimi.
Hivi kwa nini unamchukia Kamila?
Simpendi na simtaki. Mtu mshenzi kabisa, mnafiki. Au mnakouana nini?
Niambie. Vipi?
Hivi Michelle, mbona unadharau sana?
Ya, Mzee Adrian, nimekuelewa. Na nimeshasamehe, unajua eh? Kwa hiyo ila nimeshangaa sana kumuona Camila jana, wakati Camila ni mtu ambaye kabla hajatoka hapa siku ile ile nilimwambia aondoke hapa, alinitolea maneno machafu sana.
Au lengo lako lilikuwa ni nini?
Wewe nataka kuomba samahani kujifanya unajua kugombana wewe. Yaani ukome.
No. Camila, Camila, sogea basi. Hivi ni nini lakini?
Nini?
Tulia basi kwanza.
Alichokifanya jana kizuri. Alichokifanya kizuri.
Hata kama sasa kugombana.
Lengo lake lilikuwa nini? Nini maana yake? Okay, lengo lako kwa nini?
Katoka nguo zote ziko wazi anavaa. Mlikuwa mnafanya nini hapo ofisini?
Maybe nimuite Denzel mbele yake nimuulize. Yaani mbele yako nimuulize.
Haina haja.
Kama unampenda Camila, nenda. Talaka yako itakufuata. Lakini kama unampenda mimi na ni mmeo wa ndoa wa halali, sitaki nikuone Camila unaongoza naye hata kusikia unaongea naye katika simu.
Yeah. Okay, alikuwa anafanya vile iwe nini? Ulikuwa unataka nini dada? Umaarufu? Unahisi mimi na wewe tunaweza kushia mwanaume?
Umemaliza?
Angekuwa anakutaka si angekuwa wewe si unafanya kazi pale. Kwa nini ametafuta nini? Aya, ulikuwa unatafuta nini?
Blandi.
Kitu gani? Mbwa mmoja wewe.
Umemaliza?
Nimalize nini?
Yaani kama una shida ya kugombana twende pale. Naona unaongea sana wewe.
Wa kufanya nini? Mpuuzi.
Twende tukagombana, usitaka tugombane.
Kamila. Camila. Camila.
Ooh, ooh, yeah. Oh. Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo. Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo. Macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke. Mbaya zaidi, wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke.